Tutaanza shughuli yetu na kilma itakayotolewa na mwenyekiti wa Hayatul Ulama Sheikh Abdallah Ndauga, ikisha baadaye zitafata dua, lakini kwanza tutasikiliza kilma kutoka kwa mwenyekiti wa Hayatul Ulama Sheikh Abdallah Ndauga. Kwa hiyo naomba tutulie na tumsikilize shekhe katika kilma zake insha Allah. Falyatafadhal mashkur. Naomba tusogee mbele, tusogeeni mbele na yakatike mazungumzo. Falyatafadhal mashkur.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Mimi kwa niaba ya Haia nikiwa ni mwenyekiti na vile vile nikiangazia kwamba marehemu shekhe wetu Shekhe Ali Baswalehe amekuwa ni mwenyekiti wa kamati ya islah ya Haia kwa muda wote mpaka alipofikia maradhi kuwa amemzidi zaidi, hasa ya kutokusikia, ikabidi akatuomba kwamba nafasi hii sasa itakuwa ni vigumu kwa sababu ile kazi yake hawezi kuifanya vizuri, ndipo akateuliwa mtu mwingine. Ni mtu ambaye tumeishi naye muda mrefu sana na mchango wake katika Hayatul Ulama ni kwamba uko wazi kwa sisi wanadamu pia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa chache la kuzungumza ni kuhusiana na yale hasa ambayo shekhe huyu ameishi nayo. Huu ni wakati wa kuzungumza yale ambayo shekhe huyu alioishi nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani tukufu, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah anasema sisi tutahuisha hao mauti na tutayasajili na kuyaandika ma qaddamu, walioyatanguliza watu hawa, wa atharahum, na tutaziandika athari, alama walizoziacha. Na vyote hivi vimedhibitiwa katika kitabu bayana. Sasa katika aya hii, miongoni mwa watu ambao wana nafasi ya kuzungumzwa hapa ni shekhe wetu huyu aliolala pale, Sheikh Ali Baswalehe. Nani asiyejua juhudi za jinsi gani Sheikh Ali Baswalehe alivyoumaliza ile tafnidi umrihi, alivyoumaliza umri wake katika kila wakati kushughulika na mambo ya am, mambo ya Kiislamu, mambo ambayo yanayotarajiwa kuupeleka mbele Uislamu na kuutetea Uislamu. Kwa hiyo athari yake na wale ambao waliorithi kazi yake na mfano wake ni athari ambayo shekhe huyu ameiacha. Hili ni jambo muhimu kweli kweli. Tunaamini kwa kutawassal na hili, tuna amali hii, tunaamini Allah Subhanahu wa Ta'ala atampokea vizuri, kwa sababu aliyafanya mwenye kayafanya mambo lazim kwake yeye, lakini kafanya mambo mutaaddi yanayoambukiza kwingine, ambaye ni athari itabakia, itabakia, itabakia milele na iko wazi wala haina matatizo. Kubwa zaidi ambaye ni athari Sheikh Ali Baswalehe aliyoiacha ni kutufundisha sisi umuhimu wa kuutumia muda tuliokuwa nao katika kujitahidi kuzoweleka na kuwepo na kuishi na watu wa matapo tofauti, watu wa fikra mbalimbali, wenye uwezo, wasiokuwa na uwezo, wenye uelewa fulani, wasiokuwa na uelewa fulani. Shekhe, hii ni amali ambayo sio amali nyepesi sana, mtu kujitahidi kutia mchango wake katika kila kundi. Hii ilfun maaluf, sifa hii shekhe huyu ameishi nayo, na ndiyo maana athari yake imekuwa ni kubwa kwa ambayo imebakia katika jamii yetu. Ndugu zangu, mimi kubwa zaidi tu Kwa kutawassal na amali njema hizi, namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ampokee na ampokelee, ampokee vizuri, na Allah amzidishie katika daftari lake zuri, na Allah amsamehe katika utelezi mdogo mdogo wa kibinadamu, manake mwanadamu akosi kuteleza. Na kwa sababu wapo wazungumzaji ni wengi watakazungumza, basi inshallah mimi nitosheke na hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Tamkaribisha kwenu Fadilatu Sheikh Abdallah Bawazir ambaye amekaa naye sana Sheikh Ali Baswalehe katika mienendo mingi ya kielimu, ya kidawa na ya kidunia. Anamfahamu uzuri zaidi mwenzake. Kwa hiyo nakuomba Sheikh, kwa idhini yako.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum li yawmiddin. Amma ba'd. Kwa hakika katika mikutano yote tunayofanya kuna mikutano mingi, na huu ni mkutano mmojawapo katika mikutano muhimu. Huu ni mkutano muhimu zaidi kuliko mikutano yote tuliyozoea kuhudhuria, kwa sababu mkutano huu una mazingatio makubwa sana. Mkutano huu una mazingatio ambayo hayapatikani katika mikutano mingine. Katika mazingatio ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia sisi ulimwengu mbili, katuumbia alamu shahada na katuumbia alamu ghaibi. Huu ulimwengu tulionao hivi sasa tunaoishi, huu ndio alamu shahada, na huwezi kuishi katika ulimwengu huu mpaka kwanza utangulia katika ulimwengu alamul ghaib. Na sote tulikuwepo katika ulimwengu huo, katika alamu dhar. Na Allah anatuambia hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hal ataa ala al-insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hakika kimepita kipindi kirefu kwa mwanadamu, alikuwa hataji mwenyewe, hajui yuko wapi, yupo katika alamu dhar. Baada ya hapo tunazaliwa na wazee wetu, tunaingia katika ulimwengu huu alamu shahada. Baadaye tunarejea tena katika alamu ghaib, na huu ni msafara mrefu sana, msafara wa kutoka alamu shahada, ulimwengu wa vitu vinavyoonekana, kwenda katika ulimwengu ambao anaijua hakika yake ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masafa marefu sana, msafara mrefu ambao unahitaji nini? Zawadi, unahitaji matayarisho. Watazawadu fa inna khaira zadi taqwa. Kwa hiyo kwa mazingatio haya ni kwamba yote tunayofanya hivi sasa katika mambo ya kheri katika ulimwengu wetu huu wa alamu shahada ni kwa ajili ya kujitayarisha kwenda katika huo ulimwengu wa alamul ghaib. Thumma turadduna ila alimi lghaibi washahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Lakini pia katika ulimwengu huu baada ya kuondoka, baada ya kuwa umejitayarisha tayari kwa ajili ya ulimwengu unaokwenda, unatakiwa uache kitu kizuri katika ulimwengu wetu huu, uweke kitu cha kukumbuka katika ulimwengu huu. Na falsafa nzuri ni ile ile ya Nabii Allah Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, uache jambo ambalo watu wataongea kwa kuhusu wewe, jambo zuri, watu wakuseme vizuri.
Mambo yako ya kheri unayafanya. Siwezi kusema mengi mimi kuhusu Ali Baswaleh. Ali Baswaleh nimekutana naye katika safari za kheri, katika safari ya ilmu, na yeye ni mmojawapo katika walioshawishi kutoka Tanga kuja hapa kuhudhuria mihadhara alipokuwa anashirikiana na almarhum Sheikh Abud Maali. Hapo ndipo tunaanza kujuana mpaka tukawa tunaishi pamoja mpaka muda huu, na taarifa yako hatujagombana hata siku moja, hatujagombana hata siku moja. Tumeishi hivi hivi masikilizano mpaka katika umri wetu huu, na kazi zake nyingi mnakumbuka. Kawahi kufungwa Ali Baswaleh kwa ajili ya kutetea haki, na huko Mombasa Ali Baswaleh pia alitaka kufungwa akakimbia. Lakini huu si wakati wa kuzungumzia kila kitu kwa mtu ambaye kwamba ana historia ndefu kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie husnul khatima kwake yeye Sheikh Ali Baswaleh, na sisi vile vile atupe husnul khatima. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Naam, kwa tukimpokea kiongozi wetu mkuu Mufti wa Tanzania. Tuanze na Sheikh Musa Kundecha utoe salamu inshallah kwa mujibu wa amri na ratiba tuliopewa na Mheshimiwa Mufti. Naomba Sheikh Musa Kundecha utoe salamu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu ala Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilitosha kuwa nimetoa salamu, lakini ningependa nikushirikisheni nyote katika ujio wenu katika msiba huu mkubwa uliotufika. Tulizoea mara nyingi misiba ikisimamiwa na kina Shekhe Kinana, ni shekhe kwa maana umri wake mkubwa. Katika misiba ya kiserikali huwa wanasema tunatoa dakika moja, kila mtu amwombee kwa imani yake, alafu watu wanakaa kimya kabisa, haijulikani wanasema nini. Mimi nataka kutoa dakika moja hiyo hiyo, lakini natoa mwongozo tu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha namna ya kuomba, hasa kuwaombea waliotangulia. Anatufundisha tuseme hivi: Rabbana, Mola wetu, ighfir lana, tusamehe sisi kwanza, walilladhina sabaquna waliikhwanina alladhina sabaquna bil iman, wasamehe na ndugu zetu waliotangulia katika imani. Kwa Sheikh Ali Baswaleh namliku dhawahir, dhahiri iliyo wazi mbele yetu na tunavyomfahamu, alikuwa ni muumini aliyejitolea kwa kiwango kikubwa kwa mali na nafsi yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yatawalla al-asrar, yaliyo ndani ya Baswaleh hii siri tunamwachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafasi yetu ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe ndugu yetu kwa kutangulia kwake. Lakini ili tupate ushiriki wa kila mmoja wetu, mimi sitoi dakika moja, natoa nusu dakika. Kila mmoja wetu amtake msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yake, ili apate sifa ya kumwombea msamaha mwenzie aliyetangulia. Ndiyo mwongozo wa Mwenyezi Mungu, tusamehe sisi kwanza, kisha msamehe na ndugu yetu. Salamu zangu ni hizo. Kaeni kimya kwa dakika moja, mfanye msamaha, muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tunufaike na amin ya kila aliyekuwepo hapa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Watukufu wa Islam, ratiba yetu inaendelea na ni fupi, sio ndefu hivyo.
Nitamuomba ndugu yetu Sheikh Mazinge kwa niaba ya wahadhiri wote wa mihadhara Tanzania nzima na East Africa atoe salamu zake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innaka mayitu wa innahum mayitun. Watukufu wa Islam, kwanza nimeshangaa mimi binafsi kunipa nafasi hii mbele ya vigogo vilivyokuwa hapa, lakini sijashangaa zaidi kwa sababu Mwenyezi Mungu amepanga iwe hivyo. Watukufu wa Islam, kikubwa ni kumwombea shekhe wetu dua, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Namkumbuka Baswale mwaka aliyofungwa ndugu yangu Dibagula kwa kusema Yesu ni Mungu Morogoro, yeye ndio aliyehakiki maandamano. Tumefanya maandamano saa 6, saa 8 Dibagula akawa ameachiwa na mahakama. Hilo sintolisahau mimi mpaka naingia kwenye kaburi. Kwa hiyo shehe wetu amefanya kazi kubwa, tumuombee dua, na hakuna kikubwa zaidi kama sisi tukawa bado tuna mapenzi naye. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umlaze marehemu Sheikh Baswale mahali pema na muhifadhi na umpe kauli thabiti. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Hivi sasa ni nafasi ya kumkaribisha makamu mwenyekiti wa CCM mzee wetu mzee Abdurrahman Kinana kuja kutoa salamu hapa za kwake. Falyatafadhal mashkur.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Ndugu zangu Waislamu, napata shida kidogo kuzungumza mbele ya mashehe wakubwa hapa kwa sababu hadhara hii inataka watu wa aina fulani hivi wenye aya nyingi wanaweza kusema maneno mazito kidogo, lakini labda niseme mawili juu ya almarhum Sheikh Saleh. Nimemfahamu kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 30. Jambo moja nina uhakika nalo ni mtu aliyejua ilmu ya akhira na ilmu ya dunia vizuri sana. La pili ninalomjua nalo ni mtu aliyejua kujenga hoja kwa lile aliloliamini kwamba ni jambo sahihi. La tatu nalo mheshimu nalo ni ujasiri wake wa kusimamia jambo lolote lilikuwa na maslahi kwa umma wa Kiislamu.
Allahu
Namuomba Mwenyezi Mungu amrehemu, inshallah amsamehe madhambi yake. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Allahumma ighfir lahum warhamhum waskanhum fil janna. Na sisi atupe mwisho mwema.
Amin.
Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunashukuru mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa CCM mzee wetu mzee Abdurrahman Kinana. Hivi sasa tamkaribisha naibu spika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu yetu Alhaj Musa Azzan Zungu, pia mbunge wetu wa hapa jimbo la Ilala. Falyatafadhal mashkur.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Kinana, mashehe, waumini, wananchi. Kikubwa tumeondokewa na ndugu yetu na tumekatazwa kuzungumza mabaya ya mtu aliyefariki. Mabaya yake labda si mabaya mbele ya Mwenyezi Mungu, ni mabaya kwetu sisi, lakini Mwenyezi Mungu kaona ni mazuri. Tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakayehukumu haya. Tumwombee huko anakokwenda, Mwenyezi Mungu ampokee na ampe kitabu chake mkono wa kulia, amuhifadhi na ahifadhi na wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa CCM mzee wetu Abdurrahman Kinana, insha Allah hivi sasa nitamwita atoe salamu kwa niaba ya madrasa zote ambazo Sheikh Ali Baswalehe hapa Dar es Salaam na Kariakoo akizihudumia, na baadhi ya walimu alikuwa akiwapa pesa za mshahara, pamoja na vijana wote wa Dar es Salaam na Kariakoo. Si mwingine nitamwita kwenu Haji Sunday Manara atoe salamu hizo. Falyatafadhal mashkur. Njoo star.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Mheshimiwa Makamu, kuna jambo limetufariji kidogo sisi watu wa Kariakoo. Kwa sisi tunamfahamu mzee wetu, hususan mimi ambaye nilikuwa tunaangaliana nyumba. Jana kulikuwa na mashauri ya kwamba shekhe akaswaliwe msikiti wa Maamur. Ni msikiti wetu maarufu mkubwa, lakini sisi vijana wa Kariakoo usiku tukakutana, tukasema na watoto wake, tukasema Sheikh Ali tunamfahamu sisi, maisha yake yote, misikiti yake, kama si Mtoro Manyema, kama si Manyema Makonde, kama si Makonde Idirisa. Ametawasal maisha yake yote na watu wa Kariakoo. Hiyo mihadhara tunompamba nayo na kumsifu nayo, mengi yameifanyia katika misikiti ya Kariakoo, na kijiwe chake mpaka kabla hajaumwa kipo Kariakoo, na swala ya mwisho ya Ijumaa aliswali msikiti huu kabla ya kupelekwa Aga Khan. Tukawaomba familia, tukawaomba sana. Tunaujua msikiti wetu wa Maamur ni msikiti wetu mashuhuri, lakini kwa ajili ya heshima ya watu wa Kariakoo tulioishi naye kwa miaka yote, basi walau tumswalie katika moja ya misikiti ya Kariakoo. Alhamdulillah, familia iliridhika usiku ule mkubwa, na tukaanza sasa salamu za kuambia ataswaliwa hapa, na tunashukuru tutamswalia hapa inshallah. La pili, nimeona baadhi ya maneno, kuna watu wanasema shekhe, nimeona nimeandikiwa mpaka mimi, manake nilimtaja kama mwanachuoni. Wengine wanasema hapana, alikuwa maalim tu. Leo nataka kuwapa siri. Mimi sherehe ya juzuu amma nimefundishwa na Sheikh Ali Baswalehe. Jana nilikuwa nawaambia vijana wenzangu, nalikumbuka sana neno moja alikuwa aliniambia, hii waraaita nnasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, alikuwa akisema waraaita alaraba yadkhuluna fi dinillahi jamaamatin jamaamatin. Huyu alikuwa fundi wa lugha, alikuwa mwanachuoni barabara, alikuwa mkarimu sana kwa walimu wa madarasa. Mimi nimepokea wakati ule nasomesha kwa kakaangu Sheikh Abbas, mshahara yangu yote alikuwa ananilipa yeye, yote yote. Wengi wetu hapa tumelipwa, tumesaidiwa. Hakuwa tajiri, lakini licha kwamba alikuwa mhadhir, alikuwa mkarimu sana. Mimi yaumul Idi zote nikitoka msikitini naanzia kwake, nachukua mzigo nafuturu, alafu ndo naenda nyumbani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa heshima hii, na tunaomba katika siku mbili hizi Sheikh Abbas, wewe ndio khalifa wetu Kariakoo, utuelekeze tumfanyie visomo, tuonyeshe utukufu na kile alichokifanya. Anastahiki msiba mkubwa, mazishi makubwa na heshima, na inshallah Mwenyezi Mungu atatukutanisha naye peponi. Afwan.
Shukuru sana Sheikh Msallam, naomba utoe salamu. Falyatafadhal mashkur kwa niaba ya watu wa Pemba huko na Zanzibar, tena utoe walau salamu tu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyosema shekhe wangu Musa Kundecha, nimeambiwa nije nitoe salamu na salamu nimeshatoa, lakini cha kuongezea baada ya salamu, mimi ninamfahamu Sheikh Ali Baswalehe, nimeonana naye kwa mara ya kwanza Mwaka 1985, na nimeonana naye kwa shida. Natoka kwetu Unguja na kwenda Dodoma masomoni. Nilikuwa nina shida, nikaelekezwa kwake, nikaonana naye Masjid Idrisa, akanitatulia shida yangu. Nimekuwa na mazoea naye tangu hapo mpaka Allah akachukua kiumbe chake. Tunafahamiana vizuri. Sifa alizosifiwa hapa sio za kubuni, ni mtu mkarimu, mtu aliye karibu na watu. Allah Subhanahu wa Ta'ala abariki umri wake na ayakubali katika mazuri ya matendo yake na amsamehe makosa yake, na sisi atupe hatima njema, tukaonane mahala pema peponi. Amin. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuna watu ambao mashuhur na tumezoea kuwaona walishazungumza kabla ya umati huu kufika. Si mwingine kwa niaba ya Yemen Community Sheikh Abdullah Bawaziri ameshazungumza tayari, na kwa niaba ya Hayatul Ulama Sheikh Abdullah Ndauga ameshazungumza tayari kabla. Kwa hiyo insha Allah wametosheleza kabla wao. Taarifa, mashekhe wawili mashuhur kutokana na muda wamepewa nafasi, umma huu utakapokuwa makaburini wao ndio watawatawalia kule Kilma. Si mwingine ni Sheikh Ponda Issa Ponda ataunguruma makaburini na Sheikh Nurdin Kishki. Badala ya kuwaita wao watoe salamu, watakuwa ni uhadhiri kamil tukiwa makaburini. Kwa hiyo ifahamike hivyo kuwa viongozi wetu hao, madai hao wakubwa mashuhuri, watautawalia uwanja wa makaburi wao tu wawili. Papo mwisho itakuwa ni dua. Hiyo ndiyo ratiba.